Tunamshukuru Mungu kwamba hii ni wiki ya idara ya wanaume CMF kitaifa, inafanyika nchi nzima kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na niwapongeze wanaume kwa kufanya sikukuu katika wiki husika. Kwa mujibu wa kanisa letu, mafanikio ya kwanza yanaelekezwa na kanisa la TAG katika wiki ya sikukuu ni pale wanaidara wanapofanya sikukuu yao katika wiki husika la moja kwa moja bila kusogeza mbele. Sasa wanasema viongozi wa taifa, hiyo sikukuu imefanikiwa. Kwa hiyo hii sikukuu imefanikiwa, mmefanya katika wiki lililopangwa kitaifa. Hilo ni mafanikio ya kwanza. Alafu mafanikio ya pili na ya tatu yataendelea ikiwepo zawadi. Jamani, haleluya. Kwa hiyo naomba tena tumpigie Bwana makofi ya shangwe kwa kufanya sikukuu kwa wakati. Na tunashukuru kwa majukumu yote yaliyoshikwa na wanaume tangu wiki imeanza hadi leo. Na tunaelewa kwamba nyinyi ndio viongozi. Ni viongozi wa familia na jamii. Jipigieni makofi viongozi. John anasema wale wavaa suruali wote wakae hapa katikati. Nikasema suruali tu peke yake. Suruali hata wanawake siku hizi wanavaa suruali. Hamuwaoni? Wapo au wapo? Nikasema bora kuongezea na ndevu na mustache. Ili iwepo tofauti. Hebu sema wale wenye ndevu na mustache na suruali. Hapo tunapunguza kidogo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi ndugu zangu. Naomba ufungue pamoja nami Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 15. Nimezungumza Jumatano kuhusu wanaume na leo nitazungumza kidogo Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 15. Natumai tumefika pale. Amen. Asante. Maandiko yanasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Umeona maandiko hayo? Haya, naomba tusome wote andiko hilo, twende. Najua wengine mlikuwa mnabahatisha bahatisha. Tusome kwa nguvu kama darasa zuri. Twende. Hamna baba wengi. Naomba mkazie hilo neno, hamna baba wengi. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Ndio maana kuna sehemu nyingine wanasema leo ni sikukuu ya wababa. Sasa wanasema mkisema hivyo mtakuwa mnawatenga vijana. Umeelewa bwana? Nataka kuongea mambo machache sana kuhusiana na topic hiyo, hamna mababa wengi.
Kwa hiyo darasa langu kwa dakika chache hizi zitakuwa namna ya kumpata baba. Namna ya kumpata baba. Kwa dakika chache sana, namna ya kumpata baba. Kwa sababu wanasema wataalamu, sio kila mwanaume mwenye mtoto ni baba. Kuna gharama ya mwanaume kuwa baba. Zawadi ya kupata baba ni zawadi nadra. Si kila mtumishi wa Mungu ni baba. Si kila mtu anayefundisha neno la Mungu ni baba. Si wahubiri na wala waalimu wageni wote wana sifa ya kuwa baba. Baba ni zawadi nadra mtu anaweza kuwa nayo. Na ndio maana Mtume Paulo analieleza jambo hili kwa Wakorinto, kwa sababu kutakuwa na watu wengi watakaokuwa na mchango mzuri katika maisha yako. Kutakuwa na watu wengi wana mchango mzuri katika maisha yako. Wakufunzi na walimu ni wengi, lakini hawa ni tofauti na baba. Wakufunzi na walimu ni wengi, lakini hawa ni tofauti na baba. Baba ni wa tofauti. Na ndio maana hata wanawake watu wazima walioolewa ambao hawakupata nafasi kuwa na baba nyumbani huwa wanasikia huo upweke kwenye mioyo yao ya kumkosa baba yao, kwa sababu baba ni zawadi nadra mtu anaweza kupewa na Mungu. Hata wanaume ambao wamekuwa nyumbani bila baba na baadaye wakawa baba wao wenyewe, Ndani ya mioyo yao huwa kuna wakati wanasema waziwazi jinsi ambavyo baba hakuwako nyumbani na amemisi baba yake. Na natumai sentensi hizi mbili sio sentensi ngeni. Umewahi kuzisikia? Wangapi wamewahi kusikia mwanaume anasema, yani baba yangu angekuwepo funga hivi? Ya, sentensi sio ngeni hiyo. Na unashangaa mbona huyu mtu mzima? Baba ni very important. Nafasi ya baba hakuna mtu yoyote anaweza kuikaa isipokuwa baba mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mchango wa baba kwenye maisha ya mtoto ni mchango mkamilifu. Mchango wa baba kwenye maisha ya mtoto ni mchango mkamilifu. Hiyo tofauti ya kwanza nataka niuipate. Baba hukupatia fungu kamili ambalo ni zaidi ya mafundisho mazuri. Baba humpatia mtoto wake fungu kamili ambalo ni zaidi ya mafundisho mazuri. Mwalimu anajali sana kutoa somo zuri darasani, na ndio maana sisi walimu huwa tunajifunza hata namna ya kufanya maandalio ya somo kitaaluma kabisa, ili tuweze kutoa somo zuri darasani. Nabii anajali kutoa huduma ya nguvu za Mungu kwa njia ya maono. Nabii anajali kutoa huduma ya nguvu za Mungu kwa njia ya maono, ndoto, mafunuo na neno la maarifa. Lakini baba anajali zaidi hali yote ya maisha yako yote. Lakini baba anajali zaidi hali yako yote ya maisha yako yote. Kanisa zima tukisema, lakini baba anajali zaidi maisha yako yote ya hali yako yote. Hiyo ndio very important kwa baba. Mwalimu atajali somo lake juu yako kama utakuwa umelipa ada. Uongo? Na atarudi mwalimu kuuliza wangapi umelipa ada. Na kuna walimu wengine wanawasaidia wakuu wao wa shule, na yeye anakuja na orodha yake ya watu ambao hawajalipa ada darasani, anasema kama hujalipa ada Mlango ule pale. Lakini huwezi kusikia sentence kama hiyo kwa baba yako nyumbani. Umenipata? Baba ni zawadi nadra. Na ndio maana mimi ni miongoni mwa watu ambao najitahidi kupiga kelele kadri inavyowezekana kwa wanawake wanaotaka kulea watoto wao bila baba. Wanafikiri mtoto anahitaji tu kula, kuvaa na kwenda shule. Mtoto anahitaji baba moyoni mwake. Na wewe ukiwa ni mama huwezi kuwa baba. Huwezi kuziba nafasi ya baba kwenye moyo wa mtoto. Baba ni mtu maalum. Na ndio maana sio kila mwanaume ni baba. Kwa sababu inachukua umaalum ili mwanaume awe baba. Sifa kuu ya baba sio umri wake, bali uwezo wake wa kuzaa watoto wanaofanana naye na kuwapa kielelezo cha namna baba anapaswa kuwa. Umesikia sentensi hiyo? Sifa kuu ya baba sio umri wake, bali uwezo wake wa kuzaa watoto wanaofanana naye na kuwapa kielelezo namna mwanaume anavyopaswa kuwa baba. Very important. Baba ata protect family, atafanya protection, atafanya ulinzi wa familia yake. Baba ata lead family, ni kiongozi, ataiongoza familia yake. Baba ata teach, atafundisha familia yake umuhimu wake kwa watoto wake na namna atakavyoishi kwa kielelezo kwa matendo yake kwa watoto wake. Baba atafanya provision, ata provide kwa watoto wake na familia yake.
Ni kodi italipwa, ni mtu nyumbani anaugua atatibiwa, ni mkate hakuna utanunuliwa, ni ada italipwa, ni uniform imechakaa itashonwa, ni hofu katika familia, baba atasimama kuiondoa. Lakini pia baba atasimama katika familia kama backbones, kama tegemeo la mwisho, kuwapa watoto na familia matumaini wakati wamepata hofu, kuwapa watoto ujasiri wakati wametishwa. Baba yako mzazi akikwambia mwanangu, hii inawezekana, ni tofauti kabisa na mwalimu shuleni akikwambia inawezekana. Baba yako nyumbani akisema ninafurahishwa na wewe mwanangu, ni tofauti kabisa na mwalimu akisema ninafurahishwa na wewe mwanafunzi wangu. Baba ni wa pekee. Baba na kitu cha pekee. Baba ni zawadi nadra mtoto anaweza kupewa na Mungu katika familia. Mambo mangapi nimewapa hayo? Naam? Mangapi? Umeona? Nyumba ina heshima kama baba yupo. Wahuni hawawezi kuichezea nyumba ambaye baba yupo. Watoto wa kike wako salama kwenye nyumba ambayo baba yao yupo. Kwenye moyo wa mtoto wa kike kuna nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kwenye moyo wa mtoto wa kike ni ya Mungu. Nafasi ya pili kwenye moyo wa mtoto wa kike ni ya baba. Very important. Kwa nini kwenye moyo wa mtoto wa kike hakuna nafasi ya mama? Kwa sababu adui wa mtoto wa kike sio mtoto wa kike mwingine. Adui wa mtoto wa kike ni mtoto wa kiume. Na ndiyo maana mtoto wa kike ambaye moyoni mwake baba yake amejaza nafasi kwa ukamilifu hawezi kuzalia nyumbani na wala hawezi kupewa mimba mtaani. Huwezi kukuta kitu kama hiyo, kwa sababu yuko protected na presence ya baba. Wanaume wako namna gani? Atawajua kupitia baba yake.
Specific kabisa, specific kabisa. Na ndio maana shetani akivuruga ndoa, kama kuna watoto wa kike anawaacha kwa mama. Atafanya kila linawezekana wakae kwa mama. Unaelewa maana yake? Umeshaelewa? Hujaelewa eh? Watoto wa kike wakiwa kwa mama hawana ulinzi wowote, kwa sababu mama hana nafasi kwenye mioyo yao ya kuprotect maadui zao. Inaendelea shule, si napiga shule ndefu sana au niache? Eh? Eh? Na mwaga madini kidogo. Very important. Very important. Ndio utasikia watoto wakiwa na mama, utasikia amezaa nyumbani, ametoroka nyumbani. Yaani utasikia vituko hivyo vyote. Kwa nini? Hakuna protection. Hana mlinzi. Baba ni very important. Na ndio maana Mungu hajitambulishi kama mama. Never and ever. Mungu anajitambulisha nani? Eh? Jinsia pekee ambayo Mungu anajitambulisha nayo bila aibu yoyote ni nini? Jinsia gani? Hamtoi sauti. Jinsia gani? Baba. Piga kelele, sema baba. Mungu hawezi kuwa mama. Tutakesha. Oya nitie break mpaka hapo. Si mnanielewa si? Eh? Mmepoa kama mpo. Hivi vitu huwezi kuvisikia nje ya kanisa. Na mtu anayekupa vitu kama hivi lazima awe ametulia kweli kweli. Nafasi kwa mtoto wa kiume ziko mbili. Iko ya Mungu na iko ya mama. Na ndiyo maana kama unajua watoto wa kiume rafiki yao nani? Na uje kujiuliza kwa nini watoto wa kiume hawaongei sana na baba zao, ila wanaongea sana na mama zao. Eh? Kweli sio kweli? Why? Kwa sababu mama ana nafasi ya pili kwenye moyo wa mtoto baada ya Mungu, hasa mtoto wa kiume naongelea. Kwa nini? Kwa sababu mama ni mlinzi wa wanawake wote matapeli dhidi ya mtoto wake wa kiume nyumbani. Na najua mwizi anaweza kumjua mwizi, au uongo? Eh? Ndio atamwambia mwanae, jihadhari na mwanamke yule, sio mzuri. Kwa nini? Yes, mwanamke anajua wanawake wazuri wako namna gani. Umeona Mungu alivyokuwa very wise. Imeingia shule hiyo? Eh? Vizuri. Ndoa ikivunjika, watoto wa kiume wanaenda kwa baba, watoto wa kike wanaenda kwa mama. Mtoto wa kiume ambaye mama yake amekaa vizuri kwenye nafasi ya moyo wake hawezi kutia mtoto wa mtu mimba. Hata siku hii. Na wala hawezi kumsikia kazaa mtoto nje ya ndoa, never.
Research mimba zote za mtaani, aliyetiwa na aliyetia. Kuna tatizo nyumbani kwenye familia. Shule imeenda hiyo. Nitaka kuongea kidogo, sema sasa mambo ni mengi ndugu zangu. Kama shule imeenda unaweza kupiga makofi kwa Yesu na vigelegele shule hiyo. Watoto wa kiume wanamkumbatia mama yao, wanapata healing, wanapata uponyaji. Wanakumbatia mama zao watoto wa kiume wanapata protection. Umeelewa? Hata akikumbatiwa na mwanamke kahaba hawezi kumuiba kwa sababu alishapata hiyo presence kwa mama yake. Lakini mtoto wa kiume ambaye hapati nafasi kukumbatiwa na mama yake, akikumbatiwa na kahaba ashaibiwa. Iko namna hiyo kwa wa kiume, iko namna hiyo kwa wa kike. Akikumbatiwa na baba yake kila wakati, muhuni mtaani akumbatia awezavyo, haibi mtu hapo. Lakini sasa nyinyi zingine akija mtoto, mbona ananifuatafuata sana, mwambie sio ananifuatafuata. Wewe si ndo baba yake, una matatizo gani? Hujaokoka wewe? Jamani mbona hivyo? Hebu tusimame ndugu zangu. Mtakesha na mimi hapa, nina matatizo mengi. Mpe Bwana makofi ya shangwe kwa nasimama. Kanisa zima tusimame. Hadi watoto leo wanaume day. Nimeongea hayo mambo leo ni siku ya nini? Umekusikia naongea mambo hayo? Mimi napiga madini siku ya wanaume tu. Siku ambayo tumekutana thinkers. Watu tunaojua kufikiria na kumeditate, all right? Kwa hiyo tunapiga vitu tunalisha huku. Sema kwa jina la Yesu, utukufu na heshima kwa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo kwa jina la Bwana tunaweka wakfu sikukuu hii kwa Utatu Mtakatifu, kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Sikukuu ya CMF NCC imewekwa wakfu, imebarikiwa, imetiwa mafuta katika jina la